Ni kwamba katika hatua ya kukabiliana na uhaba wa maji wa mara kwa mara katika hospitali kuu ya kaunti ndogo ya Malindi, sasa huenda tatizo hilo limepata suluhu. Hospitali hiyo imekuwa ikikumbwa na changamoto kubwa ya uhaba wa maji. Hali hiyo ilikuwa imeathiri huduma nyingi tu za matibabu. Somolo Wanje ameandaa taarifa ifuatayo.
Kaunti ya Kilifi hapa ndani ya hospitali kuu ya kaunti ndogo ya Malindi ambapo tatizo la uhaba maji ndani ya hospitali hii limezikwa katika kaburi la sahau kufuatia kuzinduliwa kwa kisima ndani ya hospitali hii.
Hakika hapa hospitali kwa tuna shida sana ya maji, kwani maji ya serikali hayakomi kukatika muda baada ya muda. Ndio tukaenda mbio sana kutafuta msaada, vipi tuweze kupata borehole, kujenga hili borehole. Nashukuru wametengezea borehole kubwa sana, na hakika huu muda aliotumia wao kutuletea hapa ni muda ambao hii shida ya maji ndio imezidi kukatika Malindi, lakini tangu hii borehole tuwe nayo, hiyo shida hatuoni tena kama zamani.
Shida za maji zimetuandama kwa sababu mara nyingi maji yale ambayo ni ya mfereji kufika hapa yanakatika, na kuna shughuli ambazo bila maji hawezi kufanyika. Kwa hivyo wagonjwa wetu wakija kwa hospitali wana shida, wanaambiwa hakuna maji. Sasa haijulikani maji yatakuja lini, na kuna mpango ya tangi lingine ambalo litasaidia sasa kusambaza maji kila pahali katika hospitali yetu, ili ile shida ya ukosefu wa maji iwe haitakuwako tena.
Kulingana na usimamizi wa hospitali hii, basi ni kwamba hatua hii imechangiwa pakubwa na ukiritimba wa kampuni ya usambazaji maji katika eneo hili.
Saa zingine kama kuna shida na maji kukata, inamaanisha wagonjwa wasipate hiyo huduma, lakini tangu tupatie kisima, nafikiri kwa urefu imetusaidia kiasi. Kuna hii mambo ya usafi wodini, mambo ya theater, hii mambo ya dialysis, tutaona changamoto tena.
Kutoka hapa kaunti ya Kilifi, basi ni hayo tu kwa hivi sasa, na nitaendelea kuwajuza zaidi kuhusu jinsi mambo yanavyoendelea kuchipuka katika kaunti. Kwako studio.